DW Habari za Afrika.
Brussels. Mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya hii leo wameidhinisha vikwazo dhidi ya watu sita wa Sudan wanaohusishwa na vita kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF iliyoligubika taifa hilo. Orodha hiyo inamjumuisha jenerali wa kijeshi wa RSF wa Darfur Magharibi ambaye kulingana na baraza la Umoja wa Ulaya anawajibika kwa mauaji ya kiholela, kuchochea mauaji ya kikabila, uhalifu wa kingono, uporaji na kuchoma nyumba za watu. Kwenye orodha hiyo pia yumo mshauri wa masuala ya fedha wa RSF pamoja na kiongozi mashuhuri wa ukoo wa Mahmid mwenye mahusiano na RSF huko Darfur Magharibi. Kwenye upande wa jeshi, vikwazo hivyo vimemkumba mkurugenzi wa shirika kubwa la vifaa vya jeshi DIS na kamanda wa jeshi la anga wakihusishwa na mashambulizi holela ya angani kwenye maeneo yanayokaliwa na watu wengi. Geneva. Moja ya hospitali zilizosalia na zinazofanya kazi katika mazingira magumu iliyopo mji wa Al-Fashir nchini Sudan imeshambuliwa kwa risasi na mfamasia mmoja aliuawa siku ya Ijumaa jioni. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limearifu hayo jana Jumapili mjini Geneva, Uswisi, na kuongeza kuwa hali katika jiji hilo ilikuwa mbaya mno na msaada wa dharura haukuweza kufikishwa. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wameripoti kutokea mashambulizi ya mara kwa mara, uporaji kwenye maduka na wasichana na wanawake kulengwa kwenye machafuko hayo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, kuna watu milioni 1.5 kwenye mji huo, ikiwa ni pamoja na 800,000 waliokimbia mapigano mahala pengine. Kigali. Mtu mmoja amekufa na wengine kadha kujeruhiwa katika mkanyagano uliotokea kwenye mkutano wa kampeni ya rais wa Rwanda Paul Kagame. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la taifa kabla ya uchaguzi unaotarajiwa na wengi kurefusha utawala wa miaka 24 ya kiongozi huyo. Kampeni zilianza Jumamosi huku Kagame akifanya mikutano katika maeneo ya Musanze na Rubavu kaskazini mwa Rwanda mwishoni mwa wiki. Shirika la habari la Rwanda lilisema watu 37 walijeruhiwa katika mkutano wa chama cha RPF. Rais huyo mwenye umri wa miaka 66 ambaye aliingia madarakani mwaka 2000 atakabiliana na wapinzani wale wale alioshindana nao mwaka 2017. Kinshasa. Hali ya wasiwasi inazidi kuripotiwa katika kijiji cha Mboko, wilaya ya Fizi, katika jimbo la Kivu Kusini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mauaji ya watu wanne mwishoni mwa juma. Miongoni mwa waliouawa ni Sultani Charles Sadi Omari Simbi ambaye ni kiongozi maarufu wa jadi katika eneo la Babungwe ya kaskazini huko Fizi, kamanda wa jeshi la FARDC katika kijiji hicho cha Mboko na mlinzi wake pamoja na naibu msimamizi wa ofisi ya uhamiaji ya Mboko. Mke wa sultani huyo na mlinzi wake pia walijeruhiwa vibaya. Asasi za kiraia zinazolaani hali mbaya ya usalama hivi karibuni zimetangaza kusitisha shughuli kwa siku 3 kuanzia leo Jumatatu, isipokuwa wanafunzi wanaofanya mtihani wa kitaifa wanaoruhusiwa kwenda shule. Na hatimaye Gaborone. Jenerali wa ngazi za juu wa jeshi la Marekani anafanya ziara ya nadra barani Afrika kujadili njia za kuwabakisha baadhi ya askari wa Marekani katika eneo la Afrika Magharibi. Hii ni baada ya Niger kuamua kulifukuza jeshi la Marekani na badala yake kuungana na Urusi katika hatua iliyotafsiriwa kuwa pigo kubwa kwa Marekani. Jenerali CQ Brown wa jeshi la angani la Marekani, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wakuu wa majeshi, amewaambia waandishi wa habari kabla ya kutua nchini Botswana leo kwa mkutano wa wakuu wa ulinzi wa Afrika kuwa atazungumza na washirika kadha katika eneo hilo. Amesema kuna nchi ambazo tayari Marekani inashirikiana nazo katika eneo la Afrika Magharibi. Brown hata hivyo alikataa kusema ni nchi zipi zinazozingatiwa, lakini afisa mmoja wa Marekani ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa serikali ya Rais Joe Biden imekuwa na mazungumzo ya mwanzo na nchi kadha zikiwamo Benin, Cote d'Ivoire na Ghana. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.